Klabu ya Simba tayari ipo ndani ya Dodoma, tayari majembe yamejipanga kwelikweli kupata ushindi, lakini mwalimu Robertinho amekuja na mabadiliko kiasi chake, hasa pia kutokana na namna ambavyo wachezaji wapya moja kwa moja wameingia kwenye timu. Hivyo tayari ametangaza orodha ya wachezaji ambao watakwenda kutumika moja kwa moja kwenye mchezo wa hapo kesho dhidi ya Dodoma Jiji, mchezo ambao utachezwa majira ya saa 1 kamili za jioni. Hii ni Swahili Media, ni kuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Naitwa Chicharito JR, karibu tuangazie majina ya wachezaji ambao watahusika kwenye mchezo hapo kesho. Kwa upande wa magolikipa, golikipa ambaye mechi iliyopita alifanya kauzembe fulani ambako ilipelekea mashabiki kutokupenda, Aishi Manula kama kawaida yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watatumika kwenye mchezo wa hapo kesho. Kufanya kosa la namna hilo sio chanzo cha kumweka nje. Wakati huo Beno Kakolanya naye pia yupo kwenye orodha ya wachezaji watakaohusika moja kwa moja kwenye mchezo wa hapo kesho. Wakati huo pia kwenye upande wa mabeki yupo Shomari Kapombe. Shomari Kapombe tunafahamu mmoja ya mchezaji ambaye amekuwa na msaada mkubwa ndani ya kikosi cha Simba, hasa pia kutokana na namna ambavyo amekuwa akicheza mara zote. Wakati huo Mohamed Hussein naye pia yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watahusika kwenye mchezo hapo kesho. Gadiel Michael Mbaga yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watahusika kwenye mchezo wa hapo kesho. Wakati huo pia mabeki wa katikati yupo beki kisiki Joash Onyango ambaye tunafahamu pia amekuwa na wakati mzuri, hasa pia kutokana na namna ambavyo amekuwa akicheza mara zote. Kennedy Juma naye yupo kwenye orodha. Mchezo uliopita hakuweza kupata nafasi. Hebu tusubiri tuone mwalimu Robertinho namna ambavyo ataamua. Wakati huo Mohamed Ouattara kama kawaida yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watahusika kwenye mchezo wa hapo kesho. Twende tuangazie upande wa viungo ambao watahusika kwenye mchezo hapo kesho. Naona Ismail Sawadogo, ingizo jipya, usajili mpya, yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watahusika mchezo hapo kesho. Mashabiki wa klabu ya Simba najua wana hamu kuweza kumuona ni namna gani ambavyo ataleta surprise ndani ya kikosi hicho. Wakati huo Mzamiru Yasin, kiungo mwenye umahiri wa hali ya juu, yupo kwenye orodha. Wakati huo Sadio Kanouté naye pia amewekwa kwenye orodha. Kiungo huyu kutoka Mali, tunafahamu pia uwezo wake, tunafahamu namna ambavyo mara zote amekuwa anacheza. Ni mmoja ya mchezaji ambaye amekuwa yupo kwenye kiwango cha hali ya juu. Lakini Saido Ntibazonkiza kama kawaida mchezaji ambaye amekuwa na kiwango bora mara zote, amekuwa anacheza kwenye ubora wa hali ya juu. Hivyo kwa upande wa mwalimu ameona pia kiungo huyu aendelee kumweka kwenye orodha ya wachezaji ambao wanaendelea kusalia ndani ya kikosi hicho. Upande wa mawinga, Kibu Denius kama kawaida naye pia yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watahusika, ni kipenzi cha mwalimu Robertinho. Wakati huo pia Pape Ousmane Sakho naye pia atakuwepo kama kawaida kwenye mchezo, hasa pia kutokana na namna ambavyo amekuwa akicheza. Agustino Okra ameongezwa kwenye timu naye yupo baada ya kukosekana kwenye mchezo uliopita. Lakini upande wa washambuliaji John Raphael Bocco nahodha, Jean Baleke, usajili mpya ndani ya kikosi cha Simba, naye pia yupo kwenye orodha. Habibu Kyombo yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watahusika kuelekea mchezo wa hapo kesho dhidi ya Dodoma Jiji. Ni mchezo ambao unakwenda kumpa maswali kocha Robertinho.
Kama ataondoka na alama tatu basi itakuwa ni jambo jema, lakini kama atashindwa kuondoka na alama tatu ni jambo ambalo litakuwa sio jema kwa upande wake, hasa pia ukitazama aina ya michezo ambayo inafuata kwa upande wa klabu ya Simba. Unadhani kwa orodha hiyo kwa upande wa klabu ya Simba watatoboa au mambo yanaweza kwenda tofauti? Toa maoni yako nami nitapitia. Nikuombe subscribe eletea pamoja siku zote. Asante kwa time yako.